Ni simanzi imewakuta Waislamu duniani kote baada ya mufti mkuu wa Saudi Arabia Sheikh Abdulaziz bin Abdullah Al-Sheikh kufariki dunia hii leo Jumanne. Katika taarifa iliyotolewa imesema kuwa kwa kuondoka kwake ufalme na ulimwengu wa Kiislamu umepoteza mwanazuoni mashuhuri ambaye alitoa mchango mkubwa katika huduma ya sayansi, Uislamu na Waislamu. Kufuatia kifo hicho, mfalme wa Saudia Salman bin Abdulaziz ameamuru kuswaliwa swala ya mazishi katika msikiti mkuu wa Makka, msikiti wa Mtume huko Madina na misikiti yote ya falme za Saudia katika ufalme baada ya swala la asiri. Katika makuzi yake, Sheikh alikuwa yatima na alipoteza mwelekeo katika miaka yake 20 kabla ya kuwa mjumbe wa baraza ya kitaaluma katika vyuo vikuu na kufanya kazi ya ulinganiaji. Aliandika sana juu ya mafundisho ya Kiislamu yakiwemo mambo ya halali na yaliyokatazwa na kutoa fatwa. Sheikh Abdulaziz alizaliwa katika mji wa Makka mnamo mwaka 1940 na alikuwa mufti mkuu wa tatu wa Saudia baada ya Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh na Sheikh Abdulaziz ibn Baz. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.